Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi kizuri na somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema haujachelewa. Fanya mabadiliko katika maisha yako. Haujachelewa. Haujachelewa. Fanya mabadiliko katika maisha yako sasa. Ni somo ambalo litakusaidia kufanya mabadiliko. Kuna sababu nyingi unaweza ukaziona au ukajitetea, lakini ukipitia somo hili utaanza kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I
Somo ambalo liko hewani, haujachelewa. Fanya mabadiliko katika maisha yako. Tuanze kutafakari somo hili kwa kusoma kile kitabu cha Mambo Nyakati wa Kwanza. Mambo Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 4 na mstari wa 10. Hapo tunakutana na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yabesi. Biblia inasema hivi, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Yabesi alipita kwenye mazingira magumu sana kwenye safari ya maisha yake. Alikutana na vitu vingi vya kumuumiza. Maisha yalikuwa ni magumu, namna ya kuingia na kutoka ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Yabesi aliamua kumlingana Mungu. Aliamua kumtumaini Mungu katika maisha yake. Aliamua kutembea na Mungu katika maisha yake. Aliamua kubadilisha maisha yake. Aliamua. Na kwa sababu aliamua kubadilisha maisha yake bila kujali anapitia mahali gani, ameteseka kwa muda gani, watu wanasema nini juu yake, alifanya maamuzi. Na kwa sababu alifanya maamuzi, Mungu akamfanikisha. Yabesi huzuni ikaondoka, kilio kikaondoka. Kosa la watu wengi, wanaona hawawezi kufanya mabadiliko katika maisha yao. Wengine kwa sababu ya umri, wengine kwa sababu ya mazingira wanayoishi, wengine kwa sababu namna watu wanavyowaona na kadhalika. Matokeo yake ni nini? Mtu wa namna hii ambaye hajaamua kufanya mabadiliko katika maisha yake hupenda kulaumu maisha yaliyopita au mahali alipopitia. Inawezekana wazazi wake au walezi wake au jamii inayomzunguka ndio sababu ya maisha anayopitia. Lakini ukiamua, haujachelewa. Fanya maamuzi ya kubadilika. Fanya maamuzi ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Historia ya mambo magumu uliopitia katika maisha yako au mambo yaliyokuumiza ni ya kwako na wala haiwezi kubadilika, ila maisha yako ya baadaye yanaweza kubadilishwa ukiamua. Kwa ni jambo muhimu sana kukumbuka kila wakati. Historia mbaya, vitu vigumu ulivyotendewa havitabadilika, vitaendelea kuwepo. Lakini unataka maisha yako yabadilike, fanya maamuzi ya kubadilisha. Ndicho Mungu anachosubiri kutoka kwako.
Wapo watu wachache ambao hawakusoma shule nzuri kama wewe uliosoma, hawakupata fursa nzuri za kiuchumi kama wewe ulizozipata. Wako ambao wamepitia mambo magumu mazito kuliko wewe uliopitia, lakini waliamua kufanya mabadiliko katika maisha yao, na kwa sababu waliamua, sasa hivi ndoto zimetimia, wana kitu cha kuzungumza. Siri ya hayo yote au ya mabadiliko ni kwamba watu hawa hawakukubali historia mbaya ya maisha yao iwe kizuizi cha maisha yao, iwe kizuizi cha wao kupata kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yao. Kwa hiyo wakakubali kuwasamehe wale wote ambao waliwafikisha hapo. Walikubali kusamehe, walikubali kujisamehe. Ukitaka kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, kama ulikuwa na historia ngumu, usikubali iwe kizuizi. Amua kujisamehe, amua kusamehe wale wote waliokufikisha mahali hapo. Anza ukurasa mpya na utaona Mungu akikusaidia. Jambo la pili, hawa watu walitambua uzuri wa maisha yao ya leo na maisha yao ya kesho unasubiri maamuzi yao ya kusonga mbele. Yaani Mungu yuko tayari kukupeleka hatua kubwa zaidi, lakini anasubiri maamuzi yako. Jambo la tatu, hawakuridhika na kile walicho nacho, wakaamua kufanya maamuzi ya kutaka mabadiliko bila kujali umri waliokuwa nao, watu wanawaonaje, mazingira yanayowazunguka yakoje. Hawakuangalia hivyo vitu, vikawasaidia kuwa na mabadiliko yale ambayo Mungu anayataka. Kwa hiyo hata wewe anza kufanya maamuzi ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Katika maisha yako kuna mambo hutakiwi kusahau. Hakuna msaada ambao mtu atakupa kama wewe mwenyewe hujaamua kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Marko 4 mstari wa 25, Mungu anatufundisha hivi, anasema hivi: kwa maana aliye na kitu ataongezewa, na asiye na kitu atanyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo usipokuwa na kitu huwezi kuongezewa. Kwa hiyo lazima ufikie mahali uanze kuamua kutaka mabadiliko. Ndipo Mungu atainua watu wa kukusapoti, kukushauri kwa namna tofauti tofauti ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Watu wengi wanapenda mabadiliko lakini hawataki kubadilika. Na huku wakitarajia kwamba mabadiliko yatatokea. Hakuna mabadiliko yanatokea isipokuwa wewe umeanza kubadilika. Ukiamua kutaka mabadiliko, kuna vitu vingi vitabadilika katika maisha yako. Mtazamo wako utabadilika. Namna unavyosikiliza vitu na kutafsiri utabadilika sana. Namna unavyoviona vitu na kufanya maamuzi utabadilika sana. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kubadilika. Haujachelewa. Anza sasa kitu kipya. Maisha yako ya baadaye yanategemea maamuzi unayofanya sasa. Sasa anza kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Amua unataka nini kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia.
Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia hapa Nuru ya Maisha. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me